Ni uamuzi ambao umeshangaza ulimwengu mzima. Cynthia Robinson, mjane ambaye mumewe aliaga dunia mwaka 1996 kutokana na saratani ya mapafu baada ya kuwa mraibu wa kuvuta sigara, ndiye atakuwa mtu wa kwanza kuweza kupokea fidia ya hali ya juu kuhusiana na kesi dhidi ya kampuni ya RJ Reynolds anayedai ilichangia kufariki kwa mumewe kwa kukosa kuweka onyo la kuonyesha kuwa uvutaji sigara unasababisha kifo. Mahakama moja ya Florida ikitoa agizo lake kulipwa sawa na shilingi trilioni 2.2 pesa za humu nchini. Tunazuru maeneo ya kuvutia sigara katika jiji la Nairobi na kutaka kubaini kutoka kwa wanaovuta iwapo wanajua madhara ya uvutaji sigara na kama wao husoma onyo iliyowekwa kwenye pakiti za sigara.
Kwa kusema kweli, hizo maandishi huanga sisi hatushughuliki, bora tu ni unachukua fegi unachoma na ni hivyo.
Kulingana na wengi tuliozungumza nao ni kwamba wanaelewa madhara ya uvutaji sigara, lakini wanadai kuwa huwa kuna mhemko wa kutaka kutumia kila mara. Wengine wakisema kuwa inafaa mtu adhibiti utumizi wake.
Ni kitu ambacho nazoea. Unajua mimi nianza kuvuta tangu miaka 10. Ndio nianza kuvuta sigara. Na mpaka leo niko na 20, 25 years. Bado navuta sigara. Sana kitu nimezoea. Unajua ni kama hizi siku kuna baridi hapo Nairobi. Lazima nivute juu nitoe kale
Itakudhuru afya yako kulingana jinsi unavyoitumia vibaya. Maybe unatumia paketi tatu per day, tano per day. Hii tano haisaidii, inakuruhusu uvute sigara mbili tatu.
Kulingana na sheria zinazodhibiti utumizi wa tobako humu nchini, asilimia 30 ya upande wa mbele wa paketi ya sigara inafaa kuwa na onyo la afya, huku upande wa nyuma ukiwa na asilimia 50 ya onyo la afya katika maandishi yaliyochapishwa katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Kwa hivyo kila unaponunua sigara hakikisha umesoma onyo la afya katika pakiti. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.